Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tukiwa bado tuko hapa Singida Travelers Complex. Hapa niko na msanii mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania, atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea na mahojiano. Mambo vipi?
Poa poa aisee.
Unaitwa nani?
Naitwa P Mawenge.
Okay, karibu sana Singida.
Nashukuru sana aisee.
Katika siku ya leo hapa Singida Travelers Complex, tumeona umeperform vizuri na umeshiriki katika uzinduzi wa video ukiwa umeshirikishwa na msanii Masu. Unajisikiaje kwanza kuwepo Singida?
Kwanza kabisa najisikia vizuri kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo najivunia navyo ni ku bring up new artists, kutengeneza wasanii wapya, ushaelewa, na hasa nikiona wanajitihada, wanafanya vizuri, wanapambana, mimi niko tayari kuweka mkono.
No. Yes. No. No.
Kwa hiyo kwa Masu nimeweka mkono wangu kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, ni safari ndefu sana, lakini tufanye hiki kitu na nimeona kimeleta impact kwa Masu. Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi mbele tutaongeza kitu kikubwa zaidi.
Kwanza hongera sana, umesafiri kutoka mbali. Vibe umelionaje? Watu wengi mashabiki wa mziki tumeona walikuwa wana vibe sana walipokuwa wanatumbuiza wakati wa uzinduzi. Hebu tuambie umeonaje mashabiki wanapokuwa wanafurahia mziki wako?
Nilichogundua ni kwamba Singida wanapenda muziki.
Okay.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wasanii wenzangu wote waliopo Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma, wapi, njoeni Singida, watu wanapenda mziki, watu wanafurahia mziki.
No.
Kwa hiyo njoeni ili mfurahi nao, ndio wateja wao, ndio mashabiki wao.
Okay, msanii P Mawenge, umesema ni mara yako ya kwanza kufika Singida bila shaka.
Hii ni ya pili sasa.
Okay, ni mara ya pili kufika Singida.
Yes, ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kufanya huu wimbo pamoja na video yake.
Yes.
And this is the second time nimekuja kwa ajili ya kurelease au kuintroduce video ya huu wimbo.
Katika video launching ya leo tunaona kabisa video ni nzuri. Labda nini siri ya mafanikio?
Kwanza niseme tu jitihada, uwekezaji, lakini pia kuamini unachokifanya. Masu anaamini anachokifanya. Kwa hiyo anakipambania kwa namna zote, na ndio hicho ambacho mimi namsifia.
Okay, kwa kuhitimisha, labda neno lako kwa upcoming artists labda ni lipi?
Natakiwa mjue kwamba mashabiki wanataka nini kwanza, alafu ndio ukifanye. Usifanye kwa sababu wewe unakipenda au mama yako au dada yako anakipenda. Fanya kwa sababu mashabiki ndio wanaokipenda, kwa sababu wao ndio mabosi wako.
Okay, shukrani sana. Lakini kabla hatujatamatisha mahojiano haya, msanii P Mawenge, hebu tuambie hapa Singida ulikofikia ni Singida Travelers Complex, lakini Singida inasifika kwa ukarimu kabisa na ina watu wema. Labda vipi mapokezi ya watu wa Singida kwako yapoje?
Niwaambie tu Singida na watoto fulani wa Kimburu.
Okay.
Tuishie hapo.
Shukrani sana.
DJ, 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 DJ. Tena DJ. Wanangu, huyu ndo P Mawenge ametoka Dar es Salaam kwa ajili yangu mimi kama tunavyomuona, au sio? P Mawenge ndo huyu. Watu walikuwa wanamjua kwenye customer care, ndo huyu hapa.
Jina langu Mawenge, naishi Kiwalani, ni bodaboda hapa Bonbon barabarani.
Asante sana kwa kutupigia. Nini tatizo lako tuweze kukuhudumia?
Simu zote ninazopiga zinakata, yaani sijui sababu ni nini mpaka nadata. Kama salio, mbona muda maongezi ninao, labda chekie, labda ni masuala ya mtandao.
Tafadhali nakuomba usubiri.
1, 2, 3. Hey! Say what, say what?
Ukweli kabisa nimekubali ulivyo mkarimu, unanivutia kwa kukusikia tu kwenye simu. Amini kwamba mwenzako shanitia wazimu, kama uko single naomba hiyo nafasi muhimu.
Aisee, mbona umefika mbali, unanifahamu kama nimeolewa tayari?
Sio mbaya, na mimi pia na zari, naweza kuwa bahati yangu na ukanikubali.
Tafadhali sana Mawenge, usinibishi. Kata
Customer care, hey, please go.